Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video ya leo itahusu mbinu rahisi ya kuweza kutumia ama njia rahisi unayoweza kutumia ili kutambua utajifungua lini katika ujauzito wako. Kwa hivyo karibuni, ikiwa ni mgeni tafadhali bonyeza pale chini kwenye subscribe, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Katika mbinu hii utahitaji kufahamu siku ya kwanza ya hedhi zako za mwisho zilizokuwa za mwisho kabla uingie katika ujauzito wako. Kisha baada ya kufahamu siku hiyo ya kwanza ya hedhi zako zilizokuwa za mwisho, utaongeza siku 7 juu ya hiyo siku. Kisha baada ya kuongeza siku 7 utarudi nyuma miezi mitatu. Kwa mfano, tuseme labda hedhi zako za mwisho zilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa pili ya mwaka huu. Utaongeza siku 7 pale ambapo itakupatia tarehe 22. Kisha utarudi nyuma miezi mitatu. Kwa hivyo kutoka kwenye mwezi wa pili ambao ni February, tutarudi kwenye January, tutarudi kwenye December, tutarudi kwenye November. Kwa hivyo siku ambayo utajifungua wewe itakuwa mwezi wa Novemba ambao ni mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hivyo unakuwa umefahamu siku ambayo utaweza kujifungua. Mfano mwingine, kwa mfano tuseme labda hedhi zako za mwisho, hedhi ulizopata za mwisho kabla ya ujauzito zilikuwa tuseme tarehe 10 ya mwezi wa 6. Kwa kitu ambacho utafanya pale, utaongeza siku 7 mbele ambayo itakupatia tarehe 17, kisha utarudi nyuma miezi mitatu. Kwa hivyo tuseme mwezi wa 6, utarudi kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 3 ambao itakuwa, if I'm not wrong, itakuwa ni March. Kwa hivyo wewe utajifungua, kwa vile tayari tumefika katika mwezi wa 6, utajifungua mwezi wa 3 tarehe 17 mwaka utakaofuata. Kwa hivyo natumai mmeweza kuelewa. Naweza toa mfano wa mwisho labda kwa yule ambaye hajaelewa. Tuseme labda hedhi zako za mwisho zilikuwa tarehe 5 mwezi wa ngapi? Let's say mwezi wa 4. Kwa hivyo tuseme labda hedhi zako za mwisho zilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4. Utaongeza siku 7 kwenye hiyo tarehe 5, kwa hivyo itakuwa 5 plus 7 ambayo itakupatia tarehe 12. Kisha utarudi nyuma miezi mitatu. Kwa hivyo tuseme mwezi wa 4, utarudi kwenye mwezi wa 3, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza. Kwa hivyo wewe utajifungua mwezi wa kwanza tarehe 12, na kwa vile tufika katika mwezi wa 4 itamaanisha utajifungua mwaka utakaofuata. Kwa hivyo utajifungua tuseme 2022 mwezi wa kwanza tarehe 12. Natumai mmeweza kuelewa jinsi ya kuweza kufanya hizo hesabu ama kuweza kutambua siku ipi utakayojifungua katika ujauzito wako. Ikiwa umefaidika na hilo, tafadhali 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 bonyeza subscribe pale chini. Kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine za manufaa kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.